Hilo inanitia shaka ya kulindwa na maaskari. Tunarudi kwenye mfumo ule ule sasa kwamba yaweza kuwa Mbowe na ni kada wa chama kingine kile.
Chama gani?
Cha CCM.
Aha.
Ni kada moja kwa moja wa chama cha CCM kwa sababu ninaposema ni kada wa CCM kwa hali kama hiyo inaonyesha wazi kabisa ni kada wa CCM, kwa sababu kama watu wanazidi kukuzungumzia kwamba wewe tunakuona unakishinda kwa mama, wewe tunaona kabisa unashirikiana na unapata hizo taarifa, watu wanazidi kuzizungumza zinazokukabili wewe kwamba bwana tunahisi kwamba wewe na ndio kwanza wewe unaenda kuchukua hilo jeshi la kwamba likuendelee kukulinda ambalo watu wanasema ni jeshi la CCM ambao sasa wewe ndio unalichukua likulinde wewe tena.
Ehe.
Kwa hiyo unazidi kujidhihirisha wazi kwamba wewe ni mwana CCM.
Komboe ni
Haya, tuna makovu mengi haya yote walivyokuwa wameumizwa, jinsi watu walivyokuwa wanakamatwa, jinsi walivyokuwa watu walivyonyanyaswa, watu walivyokuwa wanatukana matusi, dada zetu jinsi walivyokuwa wameumia kipindi hicho.
Ndio.
Wewe kama kiongozi una uchungu gani? Uchanguzi unakuja Asante kwa majina, mimi naitwa Lugano Mwaifani, ni mtu wa hapa Ipinda, lakini nimezaliwa Sumbawanga Kilando, Lakini kukulia nimekulia hapa Ipinda.
Ndio. Kilando.
Mimi ni msanii, lakini pia mimi ni mwanachama ndani ya chama cha Chadema.
Cha Chadema, okay. Tunaona minyukano inavyoendelea kupitia huko Dar es Salaam, Chadema. Tunaona minyukano ya Mbowe na Tundu Lissu. Kama vijana, dhumuni lenu ni nini zaidi?
Kwa ujumla ninaweza kusema kwamba tukiwa kama vijana tunahitaji pia mabadiliko.
Ndio.
Mabadiliko tunayohitaji ni kwamba kwa mfano kama ukija kuangalia Mbowe amejitahidi sana kukijenga chama mpaka pale alipofikia. Lakini ilitosha kwa sababu kwa sasa tunahitaji mabadiliko. Mabadiliko tunayohitaji ni kwamba kwa mfano ukija kuangalia umeona makovu haya. Makovu yanayoyaona haya, haya tuna makovu mengi haya.
Ndio.
Yote haya ni kwa sababu tu ya kupigania chama. Sasa mpaka sasa hatuoni matunda yote tunayoyapata.
Ndio.
Kwa hiyo tunajikuta tunapata uchungu sana na kuja kuangalia kiongozi wetu mwenyekiti hakuna tamko lolote analotoa, hatupi hamasa yoyote ya kusema kwamba analotufariji kwamba baba pengine tutakuja kufanyeje, tutakuja labda kushinda hapo baadaye.
Ndio.
Kwa hiyo imesababisha kwamba sasa tuone kwamba ni afadhali tubadilishe kwanza mwenyekiti ili tuweze aingie kwanza Lissu na yeye pia tuangalie itakuwaje.
Mna uhakika gani kama Lissu ana uwezo wa kuibadilisha chama?
Tuna uhakika kwa sababu
Ni kipi ambacho labda wewe kina kufanya hadi ubadilishe chama na kumwamini Tundu Lissu?
Tundu Lissu kutokana na maneno yake anayozungumza, kuacha maneno yake, lakini amekuwa ni mtu ambaye ni jasiri na anazidi kuweka ujasiri kwa kila mmoja, anazidi kumpa ujasiri ambao huo ujasiri, huyu mzee kwa sasa si mtu wa kutoa ujasiri, yeye mara nyingi anatumia busara. Busara ndo zinazosababisha kwamba tuenzeekwe tu affect mpaka sasa hivi.
Lakini busara si ndo zinatakiwa ndani ya chama? Bila busara unafikiri kutakuwa na chama?
Ni kweli kwa sababu hata Biblia pia imesema kwamba inatakiwa uwe mpole kiasi. Hata Biblia imesema inatakiwa uweze kuwa mpole kiasi. Kwa hiyo busara sasa imepitiliza. Sawa, tukatai kwamba busara inatakiwa itumike, lakini busara imepitiliza kwa sababu sasa ikiwa kama watu kule Tunduma. Umeona mtu aliuliwa kule Tunduma. Watu wengine walifanyiwa vitendo vibaya. Kiongozi unasemaje? Watu kule Mbeya kipindi kile cha uchaguzi, kipindi kile cha sherehe ile ambayo ilikuwepo kule, ile sherehe ya vijana kule. Watu jinsi walivyokuwa wameumizwa, jinsi watu walivyokuwa wanakamatwa, jinsi watu walivyonyanyaswa, watu walivyokuwa wanatukana matusi, dada zetu jinsi walivyokuwa wameumia kipindi hicho. Wewe kama kiongozi una uchungu gani? Uchaguzi unakuja kupita kiasi hiki. Kiongozi hauna tamko lolote, unasema tu mama nifanye naye maazimio. Tulikaa na mama tukafanya maazimio, kwa uchaguzi utakuwa ni wa uhuru na haki. Lakini tukashangaa watu wanainguliwa, watu wanafanyaje, mpaka watu wakaanza kubeba maboksi ya kula, watu wanafanyaje? Kwa kweli ulikuwa ni uchaguzi ambao ulienda hovyo hovyo. Haya, baada ya hapo kiongozi sasa unakuja baada hapo kusema kwamba mzee unasemaje sasa? Akasema bwana, basi tunataka tukae ili tuzungumze. Baada ya kukaa tukajitegemea kwamba labda kuna tamko ambalo litakuwa ni tamko la kutufanya sisi turudi tena kwenye mstari kutokana na maumivu tuliweza kuwa nayo. Hakuna tamko lolote ambalo limeweza kutupa sisi moyo. Kwa hiyo tumegundua kwamba Lissu ana mambo mengi sana ambayo anayo mengi sasa moyoni mwake. Ana vingi vya kutaka kuvifanya. Vinambana kutokana na kwamba yeye sio mwenyekiti. Kwa hiyo anajikuta anashindwa ni namna gani sasa afanye kwa sababu yeye sio mwenyekiti. Kwa sasa kwa sababu yeye atapokuwa mwenyekiti, tuna imani kile alichokuwa nacho moyoni yeye Tundu Lissu au kile alichokuwa na kusudi yake Tundu Lissu litakuwa wazi na atafanyiwa kazi. Kwa mfano kama haya anayoyasema Tundu Lissu, tunaamini kabisa ni mambo ambayo baadaye atakuja kuyafanyia kazi.
Asante. Kwa una imani kabisa kwamba Tundu Lissu akiingia, lakini kwa mfano ikatokea Tundu Lissu akashindwa, unafikiri Chadema itakuwaje? Chadema
Mimi ni mwanaharakati na mimi ni mpambanaji sana, lakini nimepambana sana pamoja na maumivu makubwa nilionayo, lakini kama itatokea Mbowe atashinda, hapana, mimi naweza nikahama chama.
Ndio. Kwa nini uhame?
Kwa sababu sasa ni matunda gani ninayoyapata? Kwa sababu mpaka kuja kuangalia kwa mfano kama hapa kwetu tuna watu wasiopungua takriban 3,000 au 4,000 ambao walikuwa ni wapiga kura, ambao itakiwa wapige kura ndani ya kijiji. Tulikuwa na watu karibuni 3,000 ndani ya kijiji kimoja. Sasa ndani ya kijiji kimoja kina watu 3,000, lakini wapiga kura ambao walienda kujiandikisha ni watu 1,000. Sasa ina maana watu 2,000 wote walifanyeje? Hawakutaka kuenda kujiandikisha. Kwa nini wanasema kwamba tunajua wanapita wale wale bwana. Tunajua uchaguzi ni ule ule bwana. Na ni kweli kuja kutokea ni hayo. Watu wengine tuwashawishi sana, jamaa twende tukajiandikishe. Bwana watu wanatusumbua tu, maana sababu hao watapita wenyewe. Bwana tulibembeleza sana watu msimu huu. Alafu sasa tumeonekana kushindwa tena. Hivi kwa sasa unafikiri kwamba tutamshawishi vipi tena yule mtu kwamba bwana tuende tena, wakati anajua kabisa bwana ulinisumbua kipindi kile, ulinishawishi sana niende, hakuna matunda yoyote.
Unafikiri angechukua hatua gani labda Mbowe wakati nyinyi mmeshindwa? Si mmeshindwa kwa kula au?
Hapana, kwa hatua ambayo itakiwa ichukue, kwa mfano kama mwenzake yule ACT Zitto alipinga ile uchaguzi au nani matokeo, akasema mimi matokeo yaliyotoka mimi si nani, kama kuna uwezekano turudie uchaguzi. Lakini ukisema kwamba eti nilizie tu kwamba kwanza basi wamepita tu CCM basi wamepita tu kihalali, hapana. Yeye akasema kwamba bana, kama kuna uwezekano uchaguzi fanyaje, urudiwe. Kwa hiyo hata yeye mzee itakiwa kama vipi apinge uchaguzi huo, aseme bwana mimi sifanyeje, urudiwe.
Ndio.
Lakini mbali na hilo, alivyoanza kuziona kama alifanya maazimiano mazuri na mama, baada ya kuanza kuziona zile dalili za watu wake kuanza kuenguliwa, basi angejitoa mapema.
Una ushauri gani labda sasa kwa vijana ambao wako Dar es Salaam kwa ajili ya uchaguzi wa kesho?
Mimi kwa upande wangu nazidi kuwaombea sana, na nawaombea na naomba wajaribu kuweka ulinzi ulio mkubwa na kuhakikishe wasimamie kura za Tundu Lissu ipasavyo.
Lakini kuna swala ambalo limetokeza leo kwamba Mbowe analindwa na maskari. Unahisi wamelalamika sana watu, labda wewe ungekuwa na neno gani kwa hilo?
Hilo inanitia shaka ya kulinda na maaskari. Tunarudi kwenye mfumo ule ule sasa kwamba yaweza kuwa Mbowe na ni kada wa chama kingine kile cha CCM.
Chama gani? Aha.
Ni kada moja kwa moja wa chama cha CCM, kwa sababu ninaposema ni kada wa CCM kwa hali kama hiyo inaonyesha wazi kabisa ni kada wa CCM, kwa sababu kama watu wanazidi kukuzungumzia kwamba wewe tunakuona unakishinda kwa mama, wewe tunaona kabisa unashirikiana na unapata hizo taarifa, watu wanazidi kuzizungumza zinazokukabili wewe kwamba bwana tunahisi kwamba wewe na ndio kwanza wewe unaenda kuchukua hilo jeshi la kwamba likuendelee kukulinda ambalo watu wanasema ni jeshi la CCM, ambao sasa wewe ndio unalichukua likulinde wewe tena. Kwa hiyo unazidi kujidhihirisha wazi kwamba wewe ni mwana CCM.
Mbowe ni mwana CCM.
Hey!
Neno lako la mwisho?
Mimi neno langu la mwisho ambayo mimi nataka nizungumze ni kwamba haya ni mambo tu ya uchaguzi ambayo tunayafanya ndani ya chama. Lakini hayo haitonifanya mimi niendelee kumchukia Mbowe au mimi nimchukie nani, nimchukie nani, hapana. Ni uchaguzi tu ambao uko ndani ya chama chetu. Yeye ni mwanachadema, mimi ni mwanachadema. Kwa hata tukikutana na tuna kila sababu ya kuendelea kuipambania Chadema pia ili tuweze kushinda urais. Kwa hiyo sasa tuna mbali na ugomvi utakaotokea au utata uliopo katikati hapa, naamini tu baada ya uchaguzi kupita tukae tena chini, tukae chini bwana, uchaguzi umepita. Tuanze mipango yetu, tufanyeje? Ni huyu ni rafiki, huyu ni rafiki, kama kawaida tu, yani jinsi tulivyokuwa tukiishi.
Kwa
Tusianze tena makundi ya kumegana kwamba nyie si timu fulani bwana, nyie si timu Mbowe bwana.
akishinda Mbowe, si timu zinaendelea.
Akishinda Mbowe timu zitaendelea. Timu zitaendelea kwa sababu nitaona sasa kule kwamba kunifujo tu, hakuna sasa kinachoendelea.
Neno gani kwa Mama Samia?
Kwa kweli kwa upande wa Mama Samia, mimi naye upande wake nazidi kumwombea tu katika uchaguzi wake huu ambao yeye alikuwepo pale Dodoma na kupita.
Umepita.
Mimi niseme tu nimpe hongera kwa kufanyeje?
Kwa ushindi.
Kwa kushinda.
Asante. Lakini si unakubali mama anaupiga mwingi.
Mama anapiga mwingi. Mama anapiga mwingi, lakini tunaomba tu na sisi hapo baadaye Chadema tupate mtu ambaye sasa atakuja kukabiliana na mama, ambaye tutamwona ni kiongozi mwenye busara, pia mwenye maamuzi, ambaye sasa tunaona kabisa na uwezo kuvisha roho kwa vijana, ambayo itakayofanya kwamba kweli wabusti zaidi kufanyeje, kuweza kusimama kwenye uchaguzi ili waweze kusimama na mama vyema.
Asante sana. Asante sana. Umesema mtu nani?
Mimi naitwa Lugano Mwaifwani, lakini jina la muziki naitwa Balozi wa Pili.
Una ngoma gani sasa hivi? Na naona kwamba Ili swala nalo linakukatili sana kupitia tamasha lako ambalo liko mbele hapo. Naona ni madongo mengi nasikia wa kupigia simu kwamba akishinda Mbowe ujue kwamba hilo tamasha alipo.
Ni kweli mimi nina uzinduzi wa nyimbo tarehe 29 ambao naofanya nyimbo za chama ambao naofanya, lakini sasa uzinduzi huo umeanza kuwa na utata. Naofanya tarehe 29, lakini sasa umeanza kuwa na utata kwamba baadhi ya watu nilioweza kualika mbalimbali wanasema akishinda Mbowe basi hiyo tamasha limekufa. Na kipindi hicho mimi tayari nishagharamia kusafirisha au kusafiri humo, kufanyaje, kuleta hizo barua, kufanyaje, na baadhi ya vyakula vishaandaliwa tayari vishawekwa, alafu wanasema kwamba akishinda Mbowe basi hivyo vyakula na huo uzinduzi haupo. Lakini akishinda Lissu uzinduzi utaendelea, na hata sherehe hiyo ambayo sasa ni ya kufurahia kwa Lissu itakuja kujumuika kwenye hiyo uzinduzi wako wewe.
Asante sana. Asante sana.